Yaani siku ya leo ni ile siku mliokuwa mnaisubiria sana na kwa hamu sana, kuonesha kila mtu, kuonesha kipaji chake alichokuwa nacho na kufanya mambo yake aliyokuwa nayo. Majaji wetu ndo kama hawa wako mbele yetu. Kazi kwenu nyinyi ambao mnaotaka kushiriki, mnatakiwa mfanye mambo ya maana. Unaambiwaje? Uzuri wa ndege manyoya, uzuri wa mwanamke kujiamini. Mwanamke yote anayojiamini anatakiwa aje hapa na kujiamini kwake. Kama minyonga bibi ndo kama hii minyonga ya kwenda. Ndakao mtu uoneshe vitu vyako vya maana hapa ili ufike mbali. Eti oh, mimi nataka kuwa Zuchu. Oh, mimi nataka niwe Angela. Wewe unataka kuwa Angela, ujiamini. Mwanamke gani ambaye hajiamini? Sasa kujiamini kwako ndio ulete hapo. Oh, mimi nataka niwe kama Diamond, nataka kuwa kama Rayvanny, Harmonize. Sasa wewe unataka kuwa kama Harmonize kuimba kwenyewe hujui, inahusu. Sasa mnatakiwa vipaji vyenu mvilete hapa mbele ya majaji wetu wapate kuwachagua. Kila mtu aoneshe wazifa wake bibi. Ha! Wewe mwanamke wazifa babu mjini. Oh, nataka kuwa mimi, nataka kuwa mwimbaji bora na wa maana. Alafu ukiambiwa njoo mbele unaanza eti mimi jaji ninasemaje? Unamuuliza nani? Uko huko nyumbani penu umetoka, oh, mama mimi leo naenda kuua. Mimi naenda kuchena mpaka nachena mpaka makaratasi na magazeti. Unafika hapa unauliza jaji, kwani mimi niimbeje? Sisi hapa tuja kumchagulia mtu nyimbo na wala tuja kumfundisha mtu nyimbo. Maneno stejini. Mimi yangu ni hayo tu, kama MC wa maana, MC Pambe, mwenye manyota yangu mjini na mwenye vyeti vyangu. Chezea uchao wewe. Unaambiwa mwanamke mazingira bibi sio kunuka kikwapa. Maneno yatimike hapa. Sasa mshindi wangu wa kwanza nakuhitaji mbele. Unaambiwa uzuri wa mwanamke kujiamini, uzuri wa ndege manyoya, uzuri wa mwanamke kujiamini babu. Sina nielewa kipengele hiko.
Karibu.
Kipaji changu napenda kucheza.
Wow.
Sawa, tuonyeshe kipaji chako.
Wow. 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 Wow.
Wow.
Mwanamke kunyumbulika.
Miuno kama yote. Sijui umeendelea.
Labda niseme tu dada, unajiamini na umeonyesha una kipaji kizuri ambacho unakionyesha yani bila kusita, umecheza kwa kujiamini, utafika mbali sana.
Hongera sana. Nimeona umejitahidi, umecheza kwa confidence kubwa. Hongera sana. Keep it up.
Yaani ukimwona jaji wa kiume mpaka macho yake yenyewe yanafanya kulegea. Wewe. Haya sasa jamani, mambo ndo kama mnavyoyaona. Mambo ya maana, mambo pambe. Mwanamke anatakiwa uwe pambe na wanaume wawe pambe. Sasa hivi hakuna mtu aliyobakia nyuma nyuma. Haya kaka, uliokuwa mweusi kuliko wote mjini. Hey!
Wow. I feel you. I feel you. Humu ndo kunatoa sauti humu. Wow. I feel you. I feel you. Wow. Sema ina nchetua ile. Alili vizuri. Subiri sana nionyeshe kipaji changu mwenyewe. Wow. Bila gita liendi huko. Hili ndo linatia sauti, litakuwa ndo linatia sauti. Wow. I feel you. Sasa inakuja Mama African Queen.
Samahani baba. Uko poa?
Hivyo hivyo ndo nabahatisha bahatisha mwenyewe nimeambiwa ndo unafanya nini, nimekuja hivyo hivyo. Sijui chochote.
Naona kama yani umepanic, yani huja relax kabisa.
Okay baba, asante.
Una maneno?
Karibu.
Hebu tuambie kipaji chako ni kipi na leo unataka utuonyeshe nini?
Leo nimesema kuonyesha how to pronounce Nigerian language.
Oh, wow.
Baba Chidma, your daughter coming back from school. She get a pregnant. I don't know who one gave her pregnant. Ask your daughter.
Leo tumepelekwa Nigeria. Kina Igwe.
Kina Mpweke.
Kina Emeka.
Sawa.
Asante kwa kushiriki.
Umejitahidi. Okay.
Next.
Mimi kipaji changu ni kubiduka sarakasi.
Karibu sana.
Karibu.
Asante. We mama, we kwani hauna mtoto kama mimi? Sasa kama una mtoto kama mimi, kwa nini uniambie niweze kubiduka kama hapa? Si unaona maumalo? Je, ni kama nikiumia je? Hii sio sehemu ya kubiduka. Labda ingekuwa ufukweni au uwanjani ndio ningeweza kubiduka kwa sababu zile sehemu salama. Lakini hapa mimi naweza kubiduka nikatoa meno au nikaumia kaza ya kaza.
Kwa hiyo hauna kipaji kingine chochote tofauti na kubiduka?
Kipaji kingine nilichokuwa nacho mimi na uwezo wa kumsifia mtu kama huyu mama huyu ambao MC kwenye shughuli yetu. Wewe kule Kongo wewe ni bilio, yaani wewe kuna watu wanaitwa masizo man, ndio kama wewe. Watu vifupi lakini vinaingiza hela. Sasa wewe na unajua na unene huu unapiga hela. Ni hivyo, asanteni.
Sawa. Shukrani sana.
Asante kwa kushiriki.
Asante.
Nikilala naota, naota kama unaniita, ila nafsi na sita mpenzi, ipo siku taitika. Nikilala naota, naota kama unaniita, ila nafsi na sita mpenzi, ipo siku taitika.
Asante sana. Okay, karibu.
Asante. Tamu kupendwa nani? Tamu nasikia. Asante.
Okay, karibu sana.
Karibu, asante kwa kushiriki. Yupo vizuri.
Yupo vizuri.
Kinaitwa Kionjo.
Karibu Kijonjo.
Excuse me, madam.
Thank you very much.
Yaani hapo inabidi tumpe tishu.
I can say parapanda. Parampanda Italia, parapanda. I can say parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Let me sing. Parapanda Italia, param. Wana wenzetu watakuwa wamekwisha tangulia kwenda kumlaki Bwana wetu mawingu. Amen.
Relax. Just calm down.
Nimekaa tayari.
Hebu tunaomba usimame bro.
Labda nikushauri tu kwamba unatumia nguvu nyingi sana kwenye kuimba. Labda hiyo nguvu yako hiyo ungeitumia labda kwenye kulima.
Na kipaji kingine. Sasa nikapiga hivi. Ana mana mana na na ni weekend. Na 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 weekend, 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 weekend. Just relax.
Utaanguka. Naomba kwanza tupige selfie, maana sio mnataka mnifanyishe mavipaji alafu dakika ya mwisho msinichague. Ndio nitakapoonyesha hata we mrefu vipi huwezi kuiona kesho. Nataka kunya mimi, nataka kunya mimi, nataka kunyakuliwa na Bwana. Wasengenyaji hawatauona ufalme wa Bwana. Naweza? Ndo tayari hapo ishaimba. Si nimeweza?
Hauna kipaji kingine labda tofauti na hicho?
Kingine ninacho, mimi nachekaga ovyo ovyo, mimi nahisi kile pale kipaji Mungu amenipa, kia Mungu tena.
Labda tukione. Sasa mwanzoni ulisema una kipaji cha kucheka, lakini mwisho wa siku umeishia kulia. Sasa sijui umepatwa na nini?
Nilimisi marehemu baba yangu.
Haya, sijui unasemaje mwenzangu.
Mimi sina maneno mengi, asante.
Ndo kama hivyo nilivyoambia, sasa leo mpite Buza kwa Mpalange afu msinipitishe mimi. Nawafanyia kitu kibaya.
Sasa ni wakati wa kuwaita wote kwa pamoja mfike hapa. Ndio zitajulikana pumba, utajulikana mchele, utajulikana na mahindi, hayo utajulikania hapa. Kwa hiyo wote mnahitajika hapa. Stejini hapo ndo panahitajika. Ili majaji wetu wasiweze kuumiza kichwa kwa sana kama wenzetu. Haya. Tunawasikiliza majaji.
Kaa hapo, wewe umeitwa, wewe umeitwa mbele. Wewe umeitwa mbele.
Hey. Kama ni msete fujo hapa eh.
Naomba mjipange huko mstari.
Naomba nifanye kurudi nyuma kidogo.
Rudi nyuma kidogo.
Kidogo.
Mimi lazima nipite.
Haya, hapo hapo panatosha. Kuna uomba utulivu wa kutosha na wa maana, kwa sababu zikiamua kufanyika vurugu, mimi mwenyewe nina vurugu za kwenda. Jamani, tunawaomba kila mtu akubaliane na matokeo. Yaani kuna kupata na kukosa. Yaani kama mtu kaingia na matokeo yake kichwani atamkuta mama. Na waachia majaji.
Wanasema sijui nianze mimi. Wanasema ladies first.
Ladies first.
Ladies first.
I'm ready.
Mimi naomba nianze na wale ambao nimependezwa nao. Kwanza nimependezwa na namba 1.
Wow. Yaani kila anaotaja anatakiwa apite mbele.
Namba 1 pita mbele. Namba 3.
Mbele hapo na naenda paongelea pale.
Namba 3.
Namba 3, wanaojijua namba 3.
Wengine nimwachie jaji mwenzangu.
Mimi kwa upande wangu nimeona namba 4.
Wengine.
Nimebakiza choices zingine mbili ambazo ni namba
Saba.
5 na namba 6.
Wow.
Nyie tunawapa hongera sana kwa kuwa mmefanikiwa kupita level nyingine na kuendelea na safari zaidi.
Yes.
Kwa hiyo nendeni mkajipange, mkajiandae zaidi.
Mkajiandae sasa
Makofi kwao.
Oya, oya. Oya, oya.
Mnaweza mkaenda
Oya, sikilizeni. Mimi na familia ujue.
Jamani.
Mimi na familia.
Mimi nigeni nauli hata 2000 basi nakabuza.
Mtakuwa mtoki hapa. Yaani kujisitua kote, kucheza kote, nimekuja na gitaa bado na mimi sipo.
Ndio wewe kutokana na uchezaji wako.
Hata 2000 nigeni basi.
Oya, mimi na familia na mbele kabisa. Hapo nje gari zangu hazitoki hapo.
Nigeni hata 2000 mimi nakabuza. Nashangaa nini? Nimeitwa. Oh,
Sipata dahari kwa
Oya, walinzi, walinzi.
mlinzi kafanya nini bwana? Mlinzi mlinzi. Wewe unaweza katuacha sisi nje.